Mahakama Tanzania, tunakwenda kidigitali. Sasa mambo ni fresh, ni fresh, ni fresh. Chap, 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 chap. Ni kweli mahakama mtandao imerahisisha huduma. Mahakama Tanzania.
Law Day Fun Run. Hiki ni kiashiria kwamba maadhimisho ya wiki ya sheria kitaifa yameanza rasmi, kama ambavyo unaona Mheshimiwa Rais mstaafu akiwa katika bashasha ya hali ya juu kwamba maadhimisho sasa rasmi yanaanza.
Kidigitali. Sasa mambo ni fresh, ni fresh, ni fresh. Chap, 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 chap. Ni kweli mahakama mtandao imerahisisha huduma.
Naam, neno kubwa ambalo ameweza kulizungumza mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ni kuhemewa, yaani amefurahi baada ya kupewa nafasi ya kuja kuwa mgeni rasmi katika kufungua maadhimisho haya mwaka huu ya wiki ya sheria. Na katika hotuba yake wakati wa ufunguzi amezungumzia masuala mbalimbali, lakini miongoni mwa masuala ambayo ameweza kuyazungumza ni swala zima la utamaduni wa wiki ya sheria hapa nchini. Ameipongeza Mahakama ya Tanzania, lakini kikubwa zaidi alichokisema ni hasa katika masuala mazima ya kuendelea kutoa elimu ya sheria hapa nchini.
Licha ya kunipa fursa ya kufanya mazoezi ya kuboresha afya, mimi pale Msoga huwa anatembea karibu kila kilomita 5 kila siku, lakini matembezi ya leo yalikuwa rahisi kwa sababu Msoga pana vilima vikali. Ya leo ilikuwa raha mustarehe. Lakini pia ni heshima kwangu kuungana nanyi katika moja ya matukio muhimu kwa Mahakama ya Tanzania. Niwapongeze sana Mahakama ya Tanzania kwa utamaduni huu mzuri wa kuadhimisha wiki ya siku ya sheria kila mwaka. Utamaduni huu ambao umeshakuwa sasa ni mazoea ama ni endelevu, sio tu unaashiria kuanza rasmi kwa shughuli za kimahakama kwa mwaka husika, lakini imekuwa ni jukwaa muhimu la kujitathmini utendaji kazi wa mahakama, kuelimisha umma kwa Watanzania kuhusu shughuli za kimahakama na kuweka mikakati ya namna bora ya kutoa huduma za haki kwa umma wa Watanzania kwa siku zinazofuatia. Nimeelezwa kuwa katika wiki ya sheria yapo mambo mengi yatakayofanyika kote nchini, lakini kubwa kuliko yote ni utoaji wa elimu kwa umma kwa Watanzania kuhusu huduma za haki. Nimepata fursa ya kujionea mabanda yaliyoandaliwa katika viwanja vya hivi kwa ajili ya maonyesho ya utoaji wa elimu. Hapana shaka kwamba watakaopata bahati ya kuhudhuria katika maonyesho haya watakuwa na mengi ya kujifunza. Nimefanya kazi na mahakama muda mrefu, lakini leo nimeona mambo mengi ambayo yamenifurahisha sana. Nawapongeza sana kwa juhudi za kuendelea kuhabarisha umma wa Watanzania juu ya mambo ya msingi kuhusu huduma za haki.
Tanzania ya mwaka 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo, ndiyo imekuwa kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki ya sheria kwa mwaka huu. Dr. Kikwete ambaye ni mgeni rasmi, katika ujumbe wa kauli hii amekuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa Jaji Mkuu, nawapongeza kwa kauli mbiu nzuri ya wiki ya siku ya sheria, yaani Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mmechagua kauli mbiu mwafaka kabisa kwa wiki na siku ya sheria kwa mwaka 2025. Ni jambo la faraja na la kupongezwa kwa Mahakama ya Tanzania kutambua nafasi yake kama moja ya mhimili ya nchi unaoweza kutoa mchango muhimu Katika ustawi wa kiuchumi na kijamii wa Watanzania na wa nchi yetu. Ni matumaini yangu ninyi katika mhimili wa Mahakama ya Tanzania mtashiriki kwa ukamilifu katika mchakato unaoendelea sasa wa kutoa maoni kuhusu dira ya maendeleo ya 2055. Ni ukweli usiopingika, ndugu zangu, kwamba maendeleo ya kiuchumi na kijamii hustawi pale tu ambapo utawala wa sheria na utawala bora vimetamalaki. Ni vigumu kwa jamii yenye migogoro, iliyokosa utawala wa sheria, iliyokosa haki, kuwa na mazingira rafiki ya kupata maendeleo endelevu kiuchumi na kijamii.
JK akizungumzia maboresho mbalimbali ambayo Mahakama ya Tanzania imeweza kuyatekeleza tangu yaanze mwishoni mwa uongozi wake mwaka 2015, ikielezwa kwamba ni mara 8 hata yeye mwenyewe ameweza kushiriki katika maadhimisho mbalimbali. Amekuwa na haya.
Napenda kutumia nafasi hii pia kutoa pongezi nyingi kwako Mheshimiwa Jaji Mkuu na viongozi wenzako kwa maboresho makubwa yanayoendelea kufanyika ndani ya muhimili wa mahakama, hususan uboreshaji wa utoaji wa haki, wa hukumu, wa huduma za haki. Nimepita, nimeona, nimefurahi. Mengi yamefanyika. Tumeshuhudia ujenzi wa mahakama kwa kiasi kwa mahakama, majengo ya kisasa ya mahakama kwa ngazi zote za nchi. Kule nyuma tulikuwa na matatizo, na moja ya matatizo yetu ni kukosa majengo ya mahakama. Kwa mfano, mahakama kuu zilikuwa kwa kanda. Kwa hiyo mahakama iko Tabora, watu wa Kigoma, wa Shinyanga, si wa wapi wanakuja pale. Lakini leo naambiwa imebaki mikoa minne tu au miwili ambayo haina majengo yake ya mahakama kuu. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Na hata hayo yaliyobakia nimeambiwa kwamba nadhani ndani ya miaka miwili hii kazi itakuwa imeisha. Mheshimiwa Jaji Mkuu, hongereni sana. Katika wilaya 139 kila wilaya ina mahakama ya wilaya. Lakini you have a very beautiful building pale, very majestic. Umeliona pale mlimani, alafu limekaa mahali pazuri, linainamia mji wa Dodoma. Nimeambiwa katika Afrika hii ni la sita kwa ukubwa. Kwa hilo jamani, jambo la. Lakini nawapongeza pia kwa ubunifu ninaouona sasa katika utoaji wa huduma ya haki.
Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma katika neno la utangulizi akazungumzia safari nzima ya mabadiliko ya utendaji hasa maboresho ya Mahakama ya Tanzania, akizungumzia kuhusiana na kipindi ambacho waliweza kupata msaada wakati wa uongozi wake mgeni rasmi Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, akawa na historia hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukamilisha matembezi ya kilomita 5 na mbio za kujifurahisha za kilomita 10 na hatimaye kuweza kukutana hapa kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere Dodoma kwa lengo la kuzindua wiki ya sheria itakayohusisha utoaji wa elimu ya sheria kwa wananchi. Aidha, napenda kwa namna ya kipekee kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe kwa kukubali mwaliko wangu wa kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa wiki ya sheria na utoaji wa elimu ya sheria kwa mwaka huu 2025. Ingawa ni mara yako ya kwanza kuzindua wiki ya sheria, wewe sio mgeni katika shughuli za mahakama na katika shughuli za wiki ya sheria na shughuli za wiki ya sheria. Kumbukumbu zetu zinaonyesha Kwamba wakati ulivyokuwa rais wa awamu ya nne, na hasa hasa nakumbuka siku ya sheria, ulikuwa mgeni rasmi tarehe 3 mwezi wa pili 2014, ni miaka 11 iliyopita. Ulikuwa mgeni rasmi siku ya sheria. Katika hotuba yake ya kukukaribisha, Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Chande Othman alisema hiyo ilikuwa ni mara yako ya 7 kuwa mgeni rasmi siku ya sheria. Ni uzoefu wa muda mrefu sana. Mwaka uliofuatia siku ya sheria ilikuwa tarehe 4 mwezi wa pili 2015, ulikuwa mgeni rasmi kwa mara ya 8, na mwaka huo nadhani ndio ulikuwa mwaka wako wa mwisho wa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ilikuwa ni safari yako ya 8 mfululizo kuwa sehemu ya siku ya sheria. Leo wakati tunapita kwenye mabanda, ulionyesha mshangao kwa hatua kubwa ambayo mahakama na wadau wa mahakama wamepita. Ukizingatia katika kipindi chako ulivyokuwa rais, uliweza kuona tumetoka wapi na sasa tuko wapi. Hata haya maboresho ya mahakama ambayo tunajivunia sana leo, mkono wako upo. Katika hotuba yake ya siku ya sheria ya tarehe 4 mwezi wa pili 2015, Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Chande Othman alitambua mkono wako katika kuleta maboresho ya mahakama. Naomba nimnukuu, alisema, tunashukuru sana pamoja na kuwa ulikuwa kwenye matibabu kwa kututambulisha kwa viongozi wa juu wa Benki ya Dunia mwezi Novemba 2014. Tumeanza mazungumzo nao kwa kushirikiana na Hazina ya Tanzania. Kwa upande wetu, napenda kukuhakikishia kuwa viwanja, michoro, mifano, models na maandalizi mengine yako tayari. Tegemeo letu lililobaki kwenye miradi ya maendeleo ya mahakama ni wewe. Mheshimiwa Rais, tuwie radhi kwa kukusumbua kwa kukuombaomba mara kwa mara. Hiyo ilikuwa 2015, na wakati huo maboresho ya mahakama yalikuwa ni ndoto tu. Ilikuwa ni ndoto.